Muungano wa BRICS ambao hapo awali uliundwa na Brazil, Urusi, China na Afrika Kusini unaendelea kuchanja mbuga katika uhusiano wa kimataifa huku ukivuta ufuasi kila sehemu. Uwenyekiti wa Afrika Kusini wa mkutano wa BRICS kwa mwaka huu unakuja na kuingia kwa ziada kwa nchi wanachama wapya ambazo ni Argentina, Ethiopia, Misri, Irani, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Ushirikiano huu unaleta tija si tu kwa nchi wenyeji lakini pia kwa jumuiya pana ya kimataifa. Kinachokaririwa hapa ni kuundwa kwa benki mpya ya maendeleo ambayo kwa sasa inaongozwa na Rais Dilma Rousseff na makamu wa rais Vladimir Kesbov. Wasifu wao katika usimamizi wa benki hiyo ni wa kupita kiasi. Baadhi ya programu za BRICS ni pamoja na ule mpango wa matumizi ya mtaji wa miaka 5 wa Transnet unaolenga kuboresha ushindani na uendelezaji wa usafiri wa reli nchini Afrika Kusini, ukarabati wa miundombinu ya mtandao wa reli, urekebishaji wa treni zilizopo na uingizwaji wa treni mpya. Mpango huu unagharimu randi bilioni 17.50, unatarajiwa kuboresha huduma za reli nchini Afrika Kusini, na kwa sasa juhudi zinaendelea kuboresha miundombinu kutoka barabarani hadi kwenye reli kwa msingi wa kupunguza gharama za usafirishaji wa mizigo nchini Afrika Kusini. Maendeleo haya yanakwenda sambamba na ilani ya chama cha ANC ya mwaka 2019. Rais Cyril Ramaphosa hivi majuzi alitangaza mpango wake wa uwekezaji unaolenga kuongeza viwango vya uwekezaji wa trilioni 1.2 katika miaka 5 ijayo ili kukuza uchumi wa Afrika Kusini na kuongeza nafasi za kazi. Kwa usaidizi wa Benki ya Maendeleo ya BRICS, serikali ya ANC imeunda hazina miundombinu inayoongozwa na umma ili kujenga barabara zaidi, mitandao ya usafiri, mifumo ya ICT, uzalishaji wa nishati na uwezo wa usambazaji. Tija nyingine katika BRICS ni nchi wanachama kuweza kuimarisha sheria na kanuni za kimataifa zinazosimamia utawala wa kufanya kazi kwa pamoja. Kupanuka kwa wanachama wa BRICS kwa upande mwingine kunaleta utulivu na kutabirika zaidi katika masuala ya kimataifa, jambo ambalo linanufaisha nchi zote, sio tu zile zilizo katika muungano wa BRICS. Hata na hivyo, faida nyingine za BRICS ni uwezo wake wa kukuza uchumi na maendeleo, kwani nchi wanachama zinaweza kujifunza kutoka kwa kila mmoja na kuchukua fursa ya kujenga uwezo wa pamoja. Kulingana na mawaziri wa kazi na ajira wa nchi za BRICS wakiongozwa na waziri wa kazi nchini Afrika Kusini, kongamano la ushirikiano lilitangaza kulenga kuunda kazi zenye staha zinazohusiana na biashara na uwekezaji. Tamko muhimu la mkutano wa hivi majuzi ilikuwa upatikanaji wa ulinzi wa kijamii na kuhakikisha kiwango cha mapato ya msingi. Njia za kuziba pengo la mishahara isiyo na usawa zinabidi kwanza kueleza katika kuhakikisha utu kwa watu wote, kwani ukuaji wa uchumi bila utu na kutozingatia maadili ya watu wote ni kazi bure. Katika hatua nyingine, umoja wa BRICS pia umekuwa muhimu katika kukuza amani na usalama duniani kote. Nchi wanachama zinashughulikia changamoto mbalimbali za kikanda na kimataifa, kuanzia mabadiliko ya tabia nchi hadi kadhia ya ugaidi. Juhudi hizi zimesaidia kujenga uaminifu na maelewano kati ya mataifa na muhimu zaidi kwa ulimwengu wenye amani na ufanisi zaidi. Kwa kutanguliza ushirikiano, nchi wanachama zimeweza kufikia zaidi ya zilivyoweza peke yao, iwe ukuaji wa uchumi, kuimarisha sheria na kanuni za kimataifa au kukuza amani na usalama. BRICS ni nguvu kubwa ya kuleta mabadiliko chanya kote duniani. Jukumu lingine la BRICS ni pamoja na kujenga na kuendeleza ujuzi na kubadilishana elimu ya baadaye. Eneo la biashara huru la bara la Afrika linaunda mazingira ya kutabirika kwa uwekezaji wa washirika wa BRICS nchini Afrika Kusini, hasa katika maendeleo ya miundombinu. Kila nchi mwanachama wa BRICS ina ushirikiano hai kuanzia biashara hadi maendeleo. Chini ya kipaumbele hiki, Afrika Kusini inaangalia kujenga ushirikiano kati ya BRICS na Afrika nzima ili kufungua fursa zenye manufaa kwa biashara, uwekezaji na maendeleo katika miundombinu. Mojawapo ya matamko muhimu zaidi ni kipaumbele cha BRICS cha kuimarisha ushirikiano wa pande nyingi, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kuelekea mageuzi ya kweli ya taasisi za utawala wa kimataifa na kuimarisha ushiriki wa maana wa wanawake katika michakato ya amani. Azimio la 75 ambalo linaorodhesha kukuza ujuzi kwa mwingiliano wa watu kama kipaumbele muhimu, na hili linapaswa kupata hisia mseto miongoni mwa watu kuanzia Nairobi, Accra hadi vitongojini huko Cape Town. Uongozi wa BRICS ulithibitisha umuhimu wa kubadilishana watu kutoka nchi zisizo wanachama wa BRICS hadi nchi wanachama wa BRICS katika kuimarisha maelewano, urafiki na ushirikiano, hasa katika vyombo vya habari, elimu ya utamaduni, sanaa na mabadilishano ya kitaalamu. Mabadilishano ya watu ni muhimu katika kuimarisha jamii zetu na kuendeleza uchumi wetu. Kwa hivyo, wakati wa kongamano la vyombo vya habari la BRICS la mwaka 2023, idhaa ya Afrika ya BRICS ambayo ninaiongoza ilitia saini mkataba wa kubadilishana habari na shirika la habari la Xinhua na ushirikiano wa utangazaji na shirika la habari la Ghana.
Ushirikiano huu wa vitendo unamaanisha tunaweza kusimulia hadithi zetu na kushiriki mitazamo yetu moja kwa moja na watazamaji wetu kuhusu matukio muhimu yanayounda ulimwengu mpya, ulimwengu bora wa ushirikishwaji na uwakilishi wa maana. Mwezi huu nitasafiri hadi Beijing, Uchina, ili kuunda ushirikiano zaidi katika jukwaa la vyombo vya habari vya dunia. Tukio hili ni kumbukumbu ya miaka 10 tangu Rais Xi Jinping wa China alipopendekeza kwa mara ya kwanza mpango wa ujenzi wa barabara, dira mustakabali wa pamoja. Kwa viongozi wa vyombo vya habari vya Afrika, ni lazima tuambie Waafrika wenzetu juu ya ujenzi wa ulimwengu mpya, hali halisi huko duniani na manufaa kwa Afrika ili kupanua na kubadilishana mitizamo ya watumiaji wa vyombo vya habari. Kama viongozi wa vyombo vya habari wanaozingatia kanuni za uwazi na ushirikishwaji, tunapaswa kukumbatia maadili ya vyombo vya habari na wajibu wa wahudumu na kuimarisha ushirikiano wa vyombo vya habari. Afrika ina utajiri wa mifano ya ubunifu wa ushirikiano ambayo inaweza kuchangia kushughulikia changamoto za ulimwengu. Tunahitaji kutoa nafasi zaidi kwa watazamaji na wasikilizaji wetu kushiriki katika maendeleo haya mapya na uundwaji wa Umoja wa Afrika uliokuwa kileleni pamoja na ulimwengu wa pande nyingi wenye haki. Makala haya yameandikwa na Rais wa BRICS TV Afrika, Saholo Ayanda, na kusimuliwa nami Awadhi Rashid wa Arusha One Radio.